Wakati umekuwa na Waziri Murkomen, ni hatua zipi ambazo zimechukuliwa kuhakikisha kwamba usalama, usafiri na miundo misingi vinakidhi viwango vya CAF?
Kwanza kabisa nataka kuhakikishia Wakenya kwamba safari hii tumeekeza vilivyo katika miundo msingi, kwa sababu ukienda kwa kiwanja ya Kasarani kuna mabadiliko makubwa sana sasa hivi kwa sababu utekelezaji huu wa miundo msingi haswa kwa matayarisho umekuwa ukienda na vile vigezo ambavyo CAF, ama shirika la maandalizi ya mpira wa miguu katika Afrika wangetaka. Kwa hivyo tumekuwa tukifanya na wao ili kuhakikisha Kenya inaweza kufaulu kutimiza viwango. Kwa hivyo ukifika Kasarani hivi sasa tumeweza kuweka canopy, vile vyumba vya mabadilishi ama changing rooms vimebadilishwa kabisa, vimekuwa ya kisasa. Kiwanja chenyewe mambo ile ya nyasi na kila kitu imekuwa kwa zile standards za kimataifa na mambo mengi, na hata usalama pia tumeweza kuimarisha. Tumetumia teknolojia, tumetumia pia mbinu nyingi. Wakati unaingia pale kwa lango kuna mambo ya usalama ambayo tumeangalia. Tuna CCTV, tuna sound system ambayo pia inaweza kuwapatia fursa mashabiki kama kuna jambo lolote la dharura kuweza kutangaziwa. Kwa hivyo mambo ya usalama tumeangazia sana, na pia tumefanya mafunzo kwa makamanda wale ambao watahusika katika kuweka usalama. Tumefanya mafunzo na tunaendelea kufanya mafunzo kwa wale tunaita stewards ambao ndio watakuwa wanazunguka sana kudhibiti mambo ya usalama. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tumeyafanya. Ukiangalia pale Nyayo imebidi tuweke ukuta mpya ambao haikuwa ili kuhakikisha kwamba tunaweza kudhibiti usalama, kwa sababu tunatarajia kwamba pale Kasarani, kwa sababu Harambee Stars mechi zake zote watacheza Kasarani. Kwa hivyo tunatarajia mashabiki wengi wa Kenya na wengine pia wa kimataifa ambao watahudhuria. Kwa hivyo hatutaki kuchukua nafasi yoyote ambayo inaweza kuhujumu mambo ya usalama, na ndio maana tumeweka mikakati, na jana tulikuwa na zoezi pia la kuweza kuangalia matayarisho hayo pamoja na waziri wa usalama na vitengo vya usalama. Wiki hii pia tutafanya mazoezi, wale walinda usalama ambao wamechaguliwa watafanya mazoezi ili kudhibiti hali mbalimbali ambayo inaweza kutokea. Kwa hivyo tumejiandaa vilivyo. Tumebadilisha hali ya Kasarani, tumebadilisha hali ya Nyayo, na pia vile vile tuna viwanja vingine ambavyo ni vya mafunzo, yani training grounds, Ulinzi ambayo pia imefikia kiwango kizuri, Police Sacco. Pale Kasarani pia tuna viwanja vingine viwili vya mafunzo na pia Utalii College ambayo pia tuna kiwanja ingine pale ya mazoezi. Kwa hivyo hizi zote, hii miundo msingi ambayo tumeiandaa tukizingatia kanuni na sheria zile ambazo CAF imeweza kutupatia.